Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amemtumia salamu za rambirambi Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein kufuatia kifo cha mmoja wa waasisi wa mapinduzi matukufu ya Zanzibar ya mwaka 1964 Mzee Hamid Ameir aliyefariki dunia kijijini kwao Donge Kaskazini Unguja. Marehemu Mzee Hamid Ameir ni miongoni mwa wanamapinduzi vinara waliopigania kuondolewa kwa utawala wa kisultani hapa Zanzibar, na katika uhai wake amewahi kushika nafasi mbalimbali za uongozi zikiwemo waziri na ujumbe wa Baraza la Wawakilishi. Rais Magufuli ameelezea kushtushwa na kifo cha Mzee Hamid Ameir na amesema taifa limempoteza mtu muhimu aliyejitoa muhanga kupigania uhuru, haki na maslahi ya wananchi. Dkt. Magufuli ameongeza kuwa anaungana na Wazanzibari wote kuomboleza kifo cha shujaa huyo na mwana mapinduzi wa kweli, na mwataka wote walioguswa na msiba huo kuwa na subra. Marehemu Hamid Ameir anakuwa mwanamapinduzi wa 13 kufariki dunia kati ya wanamapinduzi 14 waliokuwa mstari wa mbele kuongoza mapambano ya kung'oa utawala wa kisultani hapa Tanzania Zanzibar mwaka 1964. Rais Magufuli amemwomba Mwenyezi Mungu aipumzishe roho ya marehemu Hamid Ameir mahali pema peponi. Amin.